One SK News.
Ndani ya taifa letu sasa akiba ya chakula iko kama tani 200,000, 250,000. Kwa kuanzia mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali huwa tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula. Kwa nchi yetu hapa, hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye maghala ya serikali, tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula. Tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20 na sio kama tulivyo sasa. Lakini utunzaji huu hatujachukua chakula kilichoko kwenye ngazi za familia ambao tumewaambia waweke akiba kwa ajili ya chakula cha familia, hiki hatujakihesabu. Kwa hiyo tunaamini tukihesabu na hiko, hesabu yetu itakwenda chini zaidi, kwamba tani moja itahudumia watu kidogo zaidi. Nitoe wito kwa ndugu zangu wakulima kutunza chakula cha kutosha, kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya matumizi yetu ya familia, na tusiuze chakula nje. Chakula kibakie ndani kwa ajili ya matumizi yetu. Itakapokuja swala la uhaba wa chakula, Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, hatuna shida ya chakula.
One SK News.